Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Kiendelea na darasa zetu za baada al-asr chini ya kitabu hiki Taysirul Allam Sharh Umdat al-Ahkam للإمام العالم أبي عبد الرحمن عبد الله بن عبد الرحمن Al-Bassam رحمه الله تعالى. Na bado tunasoma kitabu Tahara, chuo cha Tahara. Waleo insha Allah taala tunaingia katika hadithi ya pili. Qala al-Imam al-Maqdisi رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. الحديث أخرجه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. حديث يبيلي aliyotaja muallif wa asli الإمام عبد الغني ابن عبد الواحد المقدسي رحمه الله صاحب العمدة، ni hadithi hii ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu chini ya mlango huwa tahara. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hakubali Allah sala ya mmoja wenu. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, hakubali Allah sala ya mmoja wenu. Sala ni kama ilivyotajwa ala itlaqiha min faridatin wa nafila, ni mamoja hiyo sala imekuwa ni sala ya faradhi au ni sala ya sunna, haikubaliwi. Wakati gani? Idha ahdatha, pindi atakapopata hadathi, nako ni kuchangukwa na tahara. Idha ahdatha, pindi atakapopatwa na hadathi. Wengine husema idha ahdatha, pindi atakapochangukwa na tahara, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe. Bimaana idha intaqadha wuduu ahadina bisababi alhadathi fa innahu la tuqbalu salatuhu. Maana yake ni kwamba pindi ukichanguka udhu wa mmoja wetu kwa sababu ya kupata hadath, kichanguzi cha tahara, basi swala yake haitokubaliwa mpaka pale atakapotawadha tena. Yaqulu sharih Sheikh al-Bassam rahimahullah, gharibu alhadith, maneno mageni katika hadithi ambayo yanahitaji kufafanuliwa na kushereheshwa. Wahid, la kwanza, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaqbalu Allah, hakubali Allah. Sheikh anasema bisighati nafi, hapo limekuja tamko la kukanusha. Bisighati nafi ni kwa tamko la kukanusha, la yaqbalu, kwa maana ya kwamba kwa watu wa lugha hiyo lamu hapo ni lamu gani? La lannafiya, la annafiya. Lihadha baqiya alfi'lu marfu'an, ndio unaona fi'l mudhari' imebakia kuwa ni marfu', lianna lan nafiya la tuathiru fihi, kwa sababu hiyo lamu ya kukanusha hiyo haileti athar kwenye fi'l mudhari. Ingelikuwa ni lan nahiya, mazungumzo yangekuwa mengine hapo eh? Lakini min haythu almaana, lakini kwa upande wa maana.
Kanusho linakusanya ndani yake katazo, bali wanasema an-nafyu yashmalu an-nahya wa ziyada. Kanusho wa watu wa lugha linakusanya katazo na zaidi ya hapo. Idhan la yaqbalu Allahu, Sheikh anasema bisighati an-nafi, tamko hilo ni kwa sigha, ni kwa tamko la kanusho. Wa huwa ay an-nafyu ablaghu min an-nahy, inafika zaidi kuliko katazo. Wa huwa ay an-nafyu, kanusho, ablaghu min an-nahyi, linafika zaidi kimaana kuliko katazo. Kwa nini? Li'annahu ay li'anna an-nafya yatadammanu an-nahya, kwa sababu kanusho hubeba ndani yake katazo. Li'annahu ay li'anna an-nafya yatadammanu an-nahya, kwa sababu hilo kanusho linakusanya vile vile katazo, lakini pia wa ziyadata nafi haqiqati shay, lakini na ziada ya kukanusha uhakika wa kitu, kwa sababu nafi inakanusha uhakika wa jambo. Kwa hivyo la yaqbalu Allahu salata ahadikum, ay mahiyata sala, ule uhalisia wa swala haukubaliki ikiwa mmoja wetu kapata na nini na hadathi, mpaka atawadhi. Faida hiyo Sheikh Al-Bassam katupa min haythu al-lugha kwamba an-nafyu yatadammanu an-nahya wa ziyada. Thaniyan, neno jingine lililokuja katika hadithi qauluhu ahdatha, idha ahdatha, aliposema Mtume alayhi salam pindi anapochangukwa na tahara. Ahdatha ay hasala minhu alhadathu, imepatikana kutoka kwake hadathi, ndio maana ya ahdatha, ay hasala minhu alhadathu, imepatikana kutoka kwake hadathi. Sasa anaifafanua hadathi, wa huwa alkhariju min ahadi sabilain, nayo hiyo hadathi ni kile chenye kutoka kupitia moja ya njia mbili, imma alqubul au ad-dubur, ima ni tupu ya mbele au tupu ya nyuma, chochote ambacho kitatoka hapo. Wa huwa alkhariju min ahadi sabilain, nacho ni kile ambacho kinatoka miongoni mwa moja ya njia mbili, au ghairuhu, au kingine, hata kama hakitoki katika moja ya njia mbili, lakini kinachangua udhu. Mfano wa kingine al-ighma'u. Umesemaje mzee? Mzee vipi bwana? Hiyo na maelezo yako utayatoa vizuri. Kwa hiyo madha umesemaje? Al-ighma'u, kuzimia kunachangua udhu. An-nawmu al-mustaghriq, ahsant, usingizi mzito. Kwa hiyo kuna vichanguzi vya udhu pia ambavyo havitoki katika njia mbili. Naam. Kwa hiyo hadathi hapo huwa al-khariju min ahadi sabilain, nayo hadathi inayokusudiwa hapa ni kile chenye kutoka kupitia moja ya njia mbili. Anakusudia hapo sasa kitokacho katika tupu ya mbele au ya nyuma, kwa maana imma albaul au alghait au madha au khuruju rih, au kutoka upepo, au ghairuhu, au kingine ambacho si lazima kitokee katika njia mbili, au ghairuhu, au kingine min nawaqidhi alwudhu'i, katika vichanguzi vya udhu. Na kwa maneno haya tunafahamu kwamba alhadathu iliyokusudiwa kwenye hadithi hii, idha ahdatha hatta yatawaddaa, ni alhadathu alasghar. Hii ni hadathi ndogo. Hadathi ndogo inaondoshwa kwa kutawadha. Ama alhadathu alakbar, ama ile hadathi kubwa, min janabatin wa haidh, ikiwemo janaba na haidh, wa nifas na nifasi.
Hadathi hizi ni kubwa, haziondoki mpaka aiwa, la yartafi'u illa bilghusl, haziondoki illa kwa kuoga. Kisha anaendelea kutupa faida rahimahullah, qala wa fil asli, na katika asli, yani aslu lugha, alhadathu alidhau, hadathi ni kile chenye kuudhi, kinaitwa nini? Uchafu, yani ndio asli ya lugha. Ama katika istilahi ya wanawachuoni wa fiqh, wanaposema alhadathu ni hichi ambacho shekhe amekieleza hapo. Qala thalithan, maneno ya neno la tatu ambalo analielezea alhadathu, nini maana yake? Anasema wasfun hukmiyun muqaddaru qiyamuhu bil a'dha'i yamna'u wujuduhu min sihhati al-ibadati almashrutu laha at-tahara. Hiyo ndio maana ya alhadath. Anasema alhadath, nini maana ya alhadath? Neno hili tunalisikia sana, Hadath, hadath, amepatwa na hadath, katika vichanguzi ni hadath. Ma huwa alhadathu inda alfuqaha? Yaqulu shaykh alhadathu, hadathi wasfun hukmiyun ay ma'nawiyun, ni wasifu wa kihukmu, kwa maana wasifu wa kimaana, na wala hadathi sio kitu hisi, sio kitu ambacho unaweza ukakiona au ukakishika. Alhadath ni wasifu wa kimaana, na ndio maana unaweza ukapata hadath lakini ukawa ulikwenda chooni ukamaliza mambo yako ukastanji ukawa msafi, lakini muda wa kuwa hujatawadha wewe una nini? Una hadath. Kwa hiyo hadathi sio najisi, ni wasifu wa kimaana. Kuna hali uko nayo wewe mpaka utawadhi, ndio itaondoka. Kwa hiyo alhadathu wasfun hukmiyun, ni wasifu wa kihukmu. Wakisema hukmi wanakusudia maanawiyun, wasifu wa kimaana. Muqaddaru qiyamuhu bil a'dha'i, kumekadiriwa kusimama kwake huo wasifu bil a'dha'i, kwa viungo. Huo wasifu huo ambao unaitwa hadath umekadiriwa kusimama kwake bil a'dha'i ay bil badan, kusimama kwa viungo. Yamna'u wujuduhu, kunazuia kuwepo kwake huo wasifu. Yamna'u wujuduhu, kunazuia kuwepo kwake min sihhati al-ibada, kutokana na kusihi ibada almashrutu laha at-tahara, iliyoshurutishwa kwa ibada hiyo tahara. Kwa hivyo hadath ni wasifu wa kimaana, usiokuwa wa kuonekana. Wasifu huu umekadiriwa kupatikana katika viungo, na ndiyo maana ili kuuondosha lazima utawadhi, uoshe viungo. Umekadiriwa kupatikana huo wasifu kwa viungo, kunazuia kuwepo kwake huo wasifu wenye kuitwa hadath kutokana na kusihi ibada iliyoshurutishwa kwenye ibada hiyo tahara. Idhan, hii ndiyo maana ya alhadathu inda alfuqaha. Kwa hivyo inawezekana kabisa ukawa msafi, huna najasa, uliingia ukataghawat ukanawa vizuri, au ukatabawal ukanawa vizuri, lakini una hadath, au ulipatwa na upepo tu, au ulilala usingizi mzito, huna najisi yoyote, au ulizimia ukaja ukaamka, unaambiwa una hadath. Kwani hadath ni nini? Ni kitu ambacho chaonekana? La, ni wasifu wa kihukumu. Sheria imetoa wasifu wa kimaana. Wasifu huu unasimama na viungo, kwa maana ili kuuondosha lazima uoshe nini? Viungo. Umefungamanishwa na viungo fulani. Utaka kuondoa, utakwenda wewe kwenye sehemu ya udhu, uanze kuosha mikono, usukutue, uoshe uso ila akhiri. Lakini kuwepo kwake huo wasifu huo kunazuia ibada iliyoshurutishwa nini? Tahara. Fahimtum? Naam.
Baada ya kuyasema hayo, yakulu rahimahullahu ta'ala, almaana alijmali, maana ya ujumla iliyokuja kwenye hadithi hii ya Abi Huraira. Yakulu Sheikh, ash-shari'u al-hakimu arshada man arada as-salata, sheria yenye ufanisi imetoa mwongozo kwa yule aliyetaka swala. Tulisema ash-shari'u inatafsiriwa kwa maana ya sharia au mweka sheria. Ash-shari'u al-hakimu, sheria yenye ufanisi, arshada man arada salata, imemuelekeza yule ambaye anataka kuswali, alla yadkhula fiha, kwamba asiingie katika hiyo swala, illa ala halin hasanatin wa hay'atin jamilatin, isipokuwa juu ya hali iliyokuwa nzuri na muonekano wenye kupendeza, haia. Liannaha, kwa sababu hakika hiyo swala, asilatu alwathiqa, ndiyo mahusiano yaliyo madhubuti baina rabbi wa abdihi, baina ya Mola mlezi na mja wake. Swala ni kisimamo nyeti sana. Tunapokuwa tumesimama kuswali, tumesimama katika muunganiko baina yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wa hiya tariqu ila munajatihi, nayo hiyo swala ndiyo njia ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisimama kuswali, basi tunanong'ona na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hiya, nayo hiyo swala, at-tariqu, wa hiya at-tariqu, nayo ndiyo njia hiyo swala ila munajatihi, ya kuelekea kuzungumza na yeye Allah. Lidha, kwa hilo basi, amarahu bilwudhui, Allah amemuamrisha huyo mja wake kwa udhu, wa taharati fiha, na kwa tahara katika hiyo swala. Wa akhbarahu, na akamkhabarisha na akamfahamisha, akampa habari annaha, kwamba hakika hiyo swala mardudatun ghairu maqbulatin bighairi dhalik, ni yenye kukataliwa, si yenye kukubaliwa pasi na hilo, bila ya hilo la tahara na udhu. Tumefahamiana eh? Naam. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, ma yu'khadhu min alhadith, yale ambayo yanachukuliwa katika hadithi hii miongoni mwa faida, anasema inna salata almuhdithi la tuqbalu, haika swala, faida ya kwanza hiyo, haika swala ya mwenye hadathi, ya mtu aliyochangukiwa na tahara yake, la tuqbalu, haikubaliki hiyo swala, hatta yatatahara min alhadathaini alakbari walasghar, mpaka ajitaharishe kutokana na hadathi mbili, alakbari walasghar, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Ukipata hadathi kubwa unaitaharisha vipi sasa? Lazima kuoga, la budda min alghusl, lazima kuoga. Janaba, hedhi, nifasi, ni lazima kuoga kama tunavyosoma katika fiqh. Wal hadath al-asghar inatosheleza alwudu. Thaniyan, faida ya pili, inna alhadatha, hakika hadathi, mshajua hadathi ni wasifu wa kihukumu, Hakika hadathi naqidhun lilwudui, ni yenye kuuchangua udhu. Innal hadatha, hakika hadathi naqidhun lilwudui, ni yenye kuuchangua udhu. Wa mubtilun lisalati, na ni yenye kuibatilisha swala. In kana fiha, ikiwa huyo mtu atakuwa ndani ya swala, tauchangua udhu wake na itabatilishwa swala yake ikiwa atakuwa ndani ya swala. Ndio maana ukipatwa na hadathi ukiwa ndani ya swala, fatruki salata wadhhabu ila alwudu, kwa sababu hakuna swala tena. Thalitha, faida ya tatu, almuradu biadami alqabuli huna, muradi wa kutokubaliwa swala hapa, si amesema Mtume huko katika hadithi yake, la yakbalu Allahu salata ahadikum, Sheikh al-Bassam anasema almuradu bi'adami alqabuli huna, muradi wa kutokubalika swala hapa, adamu sihhati salati wa adamu ijzaiha, ni kuto kusihi swala na kuto kujuzu kwake, kuto kupita kwake, swala haipiti. Ikawa mtu dhima ya swala fulani imemuondokea, swala haipiti, dhima haianguki mpaka uwe na tahara uswali, kisha ukaswali. Rabi'an, faida nyingine, alhadithu yadullu ala anna at-taharata shartun li sihhati as-salah. Hadithi inajulisha juu ya kwamba tahara ni sharti la kusihi swala. Maelezo mafupi mazuri ya hadithi ya nani? Ya Abi Huraira. Alhadithu athalithu, hadithi ya tatu, an Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairata wa Aisha radhiyallahu anhum. Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi sahibu al-Umda amewakusanya watatu katika masahaba ambao wote wameisimulia hadithi hii, na katika maneno haya aliyoyataja wailun lil'aqabi minan nar, wameafikiana hawa masahaba watatu. An Abdullah ibn Amr ibn al-As wa Abi Hurairah wa Aisha radhiyallahu anhum qalu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wailun lil'aqabi minan nari. Haya, hadithi ya tatu chini ya mlango huu wa tahara, chini ya hichi kitabu cha tahara, ni hadithi inayosimuliwa na masahaba watatu. Sheikh Abdul Ghani amewataja hapo, Abdullah ibn Amr ibn al-As wa kwanza huyu, wa Abu Huraira sahaba wa pili, wa Aisha radhiyallahu anhum, Allah waridhie wote hao. Qalu, wamesema masahaba hawa wote, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wailun lil'aqabi, wailun, adhabu kali, lil'aqabi, ni kwa wasioyafikisha maji katika visigino vyao. Tafsiri yake pia hiyo. Na pia wailun, adhabu kali, lil'aqabi, ni kwa visigino vyenye mabaka. Unakumbuka hiyo? Zote ni tafsiri zake. Wailun, adhabu kali, lil'aqabi, ni kwa wasioyafikisha maji katika visigino vyao. Ukisema hivyo ni kwa wasioyafikisha maji katika visigino vyao, bimaana umetafsiri adhabu itavikuta visigino wa sahibi, na mwenye visigino, si kwamba utapata maumivu kwamba vitaunguzwa visigino tu mwenyewe tuli. Na wewe pia ukitafsiri hivyo umeingiza visigino. Mzee Tuja, hebu nitafsirie hapa wailun lil'aqabi, maana mpaka umemwegemea babu, nimebakia kutafutia shuka tu na kuchomea dawa mbwa. Haya, fanya muraja hapo. Wailun lil'aqabi, adhabu kali ni kwa wasioyafikisha maji, ni kwa wasioyafikisha maji, kwa wasioyafikisha maji katika visigino vyao, minan nari, itokanayo na moto, hiyo adhabu. Wailun, Ashraf, narudia kwa ajili yako, adhabu kali lil'aqabi ni kwa wasioyafikisha maji katika visigino vyao, minan nari, itokanayo na moto, hiyo adhabu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuma makemeo makali kwa watu ambao hawachungi maungo ya udhu wakati wa kutawadha, ikawa wametawadha lakini baadhi ya maeneo ya vile viungo vya udhu maji hayajafika, na pametajwa kama atavyoeleza shekhe hapo visigino, kwa sababu ni sehemu ya mwisho ya mguu. Kusahaulika ni rahisi, mtu anaweza akanawa Akajikuta maji hayajafika kwa vile ilivyokuwa mbali, kisigino kiko mbali. Gharibu alhadith, maneno mageni katika hadithi tutaelewa zaidi hapo. Alwailu maana yake aladhabu walhalak, ni adhabu na maangamivu. Wailun ndio tukasema adhabu kali. Alwailu aladhabu walhalaku. Na anasema Sheikh, walwailu masdaru, hii ni masdar, wa masdarun aslun wa ayu aslin wa minhu ya sahi ushtuqa alfi'lu au ishtiqaqu alfi'lu. Walwailu masdaru, na alwailu ni masdar, la fi'la lahu min lafdhihi, haina fi'li hiyo masdari katika lafdhi lake, ni kama ilivyo, haina fi'li. Masdarun jamidun, haina fi'li katika tamko lake. Kama kuna fi'li yenye kufidisha maana ya aladhabu wal halaku ni kwa tamko jingine. Naam. Thaniyan, tamko la pili lililokuja al-aqabu, Sheikh anasema jamu aqib, ni wingi wa aqib. Al-aqibu mufrad, umoja, wingi wake al-aqabu. Nini maana yake? Wa huwa muakhiru al-qadam, nayo hiyo al-aqib ni kule mwishoni mwa unyayo. Wa huwa muakhiru al-qadam, ni mwisho wa unyayo. Waswahili tunahitaji sigino. Walmuradu ashabiha, na waliokusudiwa hapa ni wale wenye hivyo visigino. Ndio maana adhabu hata wewe mwenyewe utaihisi. Kisha anaeleza mambo ya kilugha, anasema wa al fil a'qabi, aliposema Mtume alayhi salam wailun lil a'qabi, pana al pale, wa al fil a'qabi lil ahdi, na hiyo al katika al a'qab ni lil ahdi. Aliposema lil ahdi ihtaraza min al alistighraqiyya. Sheikh anakusudia kuivua ile al alistighraqiyya ambayo maana yake huenea, lakini al alahdiya ni mukhtas. Al alahdiya huwa haienei, ndio maana inakuwa imma lilahdi aldhikri au lilahdi aldhihni au lilahdi alhuduri, na hivyo vyote ni vitu maalum. Ashrafu vipi hapo? Almuhimu, al iliyokuja katika wailu lilaqab sio ya kuenea, sio lilistighraq, ni lilahdi, kwa maana inahusisha kitu maalumu ambacho tunakifahamu, nayo ni vile visigino ambavyo havikupata maji, ni hivyo tu, na sio kwingine. Ndio maana ikawa lilahdi, kwa sababu alahd maana yake ni finyu, walistighraq maana yake pana. Naam. Na hapo ukiulizwa pia aliposema lilahdi ni alahdu gani? Anasema al lilahdi ni ya umaalumu na sio lilistighraq na sio ya kuenea. Umaalumu huu ni umaalumu upi? Imetajwa wapi kusema alahdu dhikri mpaka itajwe kwanza kisha irudiwe. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula. Hiyo hapo ni dhikri, fa'asa fir'aunu rasula, al hapo ni adhikri, kwa sababu rasuli huyu kashatajwa pale nyuma. Sasa hapa inakuwaje dhikri? Wanasema hii ni al-ahdu adh-dhihni al-ilmi. Hii ni umaalumu wa akilini. Tumeelewa hapa aliposema wailu lilaqabi, akili zetu zimeelewa ni vile visigino ambavyo havijapata maji, vinakusudiwa hivyo hapa na si kingine. Kwa hiyo al-ahdu adh-dhihni, wengine wanasema al-ahdu al-ilmi, sawa eh? Kwenye mutamima tukifika huko usinisumbue sasa hivi. Kwa hiyo nasema al wa al fi al-aqabi, na hiyo al katika al-aqab lil-ahdi. Sheikh amekusudia hapa, usije ukafikiri ni al-istighraqia ile yenye kuenea, la. Ai, sasa nakufafanulia ujue kama hiyo al ni al-ahdi ni maalum. Ai al-aqabu allati la yanaluha al-ma'u, ndio muradi wake, ni vile visigino ambavyo Hayavipati visigino hivyo maji. Natafuta Kiswahili mimi, sio kusema tu. Al-aqabu allati, ni vile visigino ambavyo la yanaluha almau, hayavipati visigino hivyo maji, kwa sababu ndio fa'ilu almau. Hayavipati visigino hivyo maji, maji hayavipati. Wa bihadha, na kwa maana hii yastaqimu alwaidu, inakaa sawa, yanakaa sawa makemeo. Umeelewa? Makemeo yanakaa sawa. Almaana alijmali, maana ya jumla tunayoipata katika hadithi hii. Sheikh anasema yuhadhiru an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam min at-tahawuni bi amri al-wudu'i wat-taqsiri fihi, anatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na upuuziaji wa jambo la udhu na kuzembea ndani yake. Wayahuthu ala al-i'tinai biitmamihi, na anahimiza Mtume juu ya kutilia umuhimu kuutimiza huu udhu. Walamma kana muakhiru rijli ghaliban la yaslu ilayhi ma'u alwudu'i, na pindi ulipokuwa mwisho wa mguu mara nyingi hayafiki mahala hapo maji ya udhu, fayakunu alkhalalu fi taharati wassalati minhu, basi linakuwa dosari katika swala, basi linakuwa dosari, fayakunu alkhalalu, basi linakuwa dosari fi tahara, katika tahara, wassalati, na katika swala, minhu ni kutokea hapo. Maana mtu inaweza katokea mara nyingi kujisahau, kwa sababu kisigino kiko mwisho, pengine umpitisha mkono kumbe hujafika. Hasa wale watu ambao wana miili mikubwa wale, kuinama pia ni kizaazaa. Utakuta mtu anazungusha mguu tu kama feni bombani pale, mkono haufiki pale. Fanya mazoezi je, au fanya diet, unatawadha vipi sasa hivi? Na mtu akiinama zaidi umsikia piga kelele. Sasa mara nyingi wale hawaoshi vizuri kisigino. Sasa matatizo yanaanziaga hapo kwa sehemu ambayo tunaziacha katika visigino. Wa akhbara, na akatoa habari anna aladhaba munsabun alayhi, na akatoa habari Mtume kwamba adhabu ni yenye kumwagwa juu yake hicho kisigino. Wa ala sahibihi almutahawini, na juu ya mwenye hicho kisigino ambaye ni mpuuziaji, fi taharatihi shar'iyya, katika tahara yake ya kisheria. Adhabu itahusu visigino na yeye mwenyewe, kwa maana utaihisi hiyo adhabu. Nasallallahu alaihi. Ma yukhadhu min alhadith, yale ambayo yanachukuliwa kwenye hadithi hii, faida sasa hizo, Ma yustafadu min alhadith, la kwanza anasema wujubu li'tinai bi a'dha'i alwudu'i, wajibu wa kutilia umuhimu viungo vya udhu, wa adamu al-ikhlali bi shay'in minha, na kuto al-ikhlal, kutokujali, wa adamu al-ikhlal, na kutokuzembea kwa chochote katika hivyo viungo. Waqad nassa alhadithu ala alqadamain, na hadisi waqad nassa alhadithu ala alqadamain, na imehusisha hadithi juu ya miguu miwili. Kuzungumzia habari ya visigino, kwa maana hadithi sasa imehusisha miguu miwili. Wa baqiyatul a'dha'i maqisatun alayhima, na vilivyobakia katika viungo vinakisiwa juu ya hiyo miguu miwili. Pia unatakiwa utimize udhu wako kwenye viungo vingine ukiacha miguu. Kwa hiyo viungo vingine vinakisiwa juu ya hiyo miguu miwili, maa wujudi nususin laha, pamoja na uwepo wa dalili kwa ajili ya hivyo viungo vingine. Viungo vingine, mikono, uso, vichwa, kuna dalili ya kuviosha, alaysa kadhalika? Naam, sio kiasi peke yake, dalili nas imekuja pia.
Thaniyan, faida ya pili, alwaidu shadidu lilmukhilli fi wudu'ihi, makemeo makali kwa yule mwenye kutia dosari, kuweka dosari katika udhu wake, mwenye mapungufu katika udhu kakemewa hapo. Thalithan, faida ya tatu, innal wajiba fi rijlaini alghaslu, hakika lililokuwa la wajibu katika miguu miwili ni kuosha, kama tulivyosoma katika alfiqh, sawa eh? Innal wajiba fi rijlain, hakika la wajibu katika miguu miwili alghaslu ni kuosha, fi alwudhui, katika udhu. Wa huwa Ma tadafarat alayhi aladillatu sahiha, wa huwa, nalo hilo jambo, wa huwa ma tadafarat alayhi, nalo ndio ambalo hilo la kuosha, wa huwa ma, nalo ndio ambalo tadafarat alayhi, zimekithiri juu yake hilo jambo la kuosha, aladillatu sahiha, dalili zilizokuwa sahihi, wa ijma'u al-umma, na makubaliano ya umma. Maulama pia wamekubaliana kwamba arrijlani tughsalan, miguu miwili inaoshwa fil wudhu'i, khilafan lishudhudhi shia, tofauti kabisa na vikauli dhaifu vya Shia, vikauli pweke, vikauli vichache hivyo. Khilafan lishudhudhi Shia, ni tofauti na kauli pweke za mashia, alladhina khalafu bihi jamaahir al-umma, ambao wamekhalifu kwa kauli hiyo walionayo wao, wamewakhalifu kundi katika umma. Wakhalafu bihi al-ahadith athabita, na wakakhalifu pia kwa kauli yao hiyo, wakazikhalifu ahadithi zilizothibiti fi fi'lihi, katika kitendo chake Mtume alayhi salam kwenye udhu wake. Maana Mtume alayhi salam alikuwa akiiosha miguu yake, na yeye ndio amefafanua Qur'an. Fi fi'lihi, katika kitendo chake Mtume, wa ta'limihi sallallahu alayhi wasallam lisahaba iyahu, na kule kufundisha kwake na kufundisha kwake Mtume alayhi salam masahaba juu ya uko kuosha, kufundisha kuosha ay al-ghusl, kama khalafu al-qiyas al-mustaqim, kama vile ambavyo mashia walivyokhalifu kiasi kilichonyooka, min anna al-ghusla lirrijlaini, kiasi ndio hicho kwamba kuosha hiyo miguu miwili aula wa anqa min al-masih, ni bora zaidi na kunasafisha zaidi kuliko kufuta. Hata wewe ukiulizwa kufuta miguu na kuosha, kipi kinasafisha zaidi? Kuosha. Na hasa ukichangia huko miguuni ndio penye kudhaniwa zaidi kuchafuka, ni penye kudhaniwa zaidi. Fahuwa ashaddu munasabatan wa aqrabu ila al-ma'na, na kwa kuosha
Ndiko kwenye munasaba mkali zaidi na ndiko kuliko karibu zaidi na maana, kuosha kuliko kufanyaje, kuliko kufuta. Bi hadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Haya, swali lako la kila siku tutalijibu kwenye aqida. Swali nyingine la darsa, maana ulikuwa umelala kwa darsa, unaibuka na mashia. Haya, utajibu kwenye lihifadhi swali hili. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.